Ya muda mfupi muanze kazi, sababu nilielekeza watu wangu wakati mnakamilisha taratibu za kusaini mikataba, basi wakandarasi waanze kuonyeshwa site. Sasa leo leo mtaonyeshwa site rasmi. Tumesaini mkataba na commencement inaanza leo leo, au kwa maana nyingine leo leo mnatakiwa muwe mmeshaji mobilize, maana mlitaarifiwa mapema, na tunategemea kazi za ujenzi zianze mara moja. Na kikawaida kuna mambo makubwa matatu tunazingatia katika ujenzi wa miradi. La kwanza tunazingatia gharama, kwamba lazima gharama iwe ile inayotakikana, isiwe rahisi, iwe inayotakikana. Ikiwa rahisi inapendeza zaidi, lakini ile ambayo itakwenda kujenga mradi na kukamilika, ambayo ni gharama nafuu. Lakini la pili ambalo tunalizingatia sana ni ubora wa ile kazi inayotekelezwa. Na la tatu ambalo pia tunalizingatia sana ni muda wa utekelezaji wa hiyo kazi. Kama ambavyo nimeongea, swala la kwanza la gharama tumeshamaliza, japo na yenyewe na sehemu mbili. Tumemaliza ile awamu ya kwanza, kwa maana kwamba tumempata mkandarasi mwenye gharama ambayo tunadhani sisi inatakikana, ambapo kama nilivyoongea gharama ya mkandarasi ni bilioni 22 na milioni 957 laki 343 na 341 na senti 80, ndio gharama ya mkandarasi ambayo ameisema yeye anaweza kajenga jengo letu na likakamilika. Sasa kama anavyosema na sehemu mbili, hatutegemei sasa katika hizi gharama zibadilike. Pamekuwa na tabia wakati mwingine mkandarasi anatoa bei yake ya kujenga jengo au kufanya mradi, alafu baadaye anaanza kubadilisha badilisha, kwa maana ya kwamba tunaita variations. Sisi Wizara ya Maji tumeshapiga marufuku masuala yanayoitwa variations ambazo hazina sababu za msingi. Yawepo tu yale ambayo kimsingi unaona kweli ni haki na ni halali. Kwa hivyo kwa vyovyote vile tumekuwa tukipiga marufuku watu badala kuajiri wataalamu wa ujenzi au usimamizi, kuajiri tunaita claim specialist. Unakuta kuna makandarasi wengine kazi yao ni kuajiri claim specialist, kazi yao ni kuangalia wapi ana claim. Sisi katika wizara yetu tumepiga marufuku masuala hayo na hatuna uvumilivu nayo. Kwa hiyo tunategemea mkandarasi aanze kazi mara moja, leo aoneshwe site na ndani ya muda wa miezi 24 au ikiwezekana iwe kabla, basi jengo hili leo limekamilika na sisi tuweze kulitumia. Na ni waombe watumishi wenzangu tuwe macho katika usimamizi huu, japo kuna kamati ambayo tumeiunda mahususi katika usimamizi, lakini usimamizi ni wa taasisi nzima, usimamizi ni wa wizara nzima.